Miezi mitatu iliyopita, wanakijiji wa eneo hili la Kitui wanadai kushuhudia watu kadhaa waliovalia mavazi yasiyoonyesha kwa uwazi nyuso zao wakichimba mashimo katika milima ya Kiongwe na kutupa uchafu ambao hawakung'amua ni nini haswa wakati huo. Kitendo hicho kiliwafanya kuwa na shauku na uchu ya kutaka kujua kinagaubaga kile ambacho kilitupwa kwenye mashimo hayo.
Hizi vitu mpaka zitolewe, wapende wasipende, twafunga barabara kutoka Chengwanio mpaka Zombe.
Baada ya upelelezi, mwishowe waligundua kuwa kile kilichotupwa mle ndani mwa mashimo yale kilikuwa si kingine bali ni takataka za madini hatari ya asbesto, kitendo ambacho kiliwaghadhabisha. Na kama njia ya kutaka kupewa sikio na mamlaka husika, wakazi hawa waliamua kuchukua sheria mikononi mwao kwa kuja pamoja na kufunga barabara hii ya Kitui kwenda Zombe kwa matumaini kuwa kilio chao kitasikizwa.
Wataalamu walikuja na wakatuhakikishia ya kwamba hizi vitu ni sumu na ni hatari kwa vizazi yetu mpaka kizazi cha tano, na tukang'ana, wakatuahidi ya kwamba watatoa hizo vitu.
Madini ya asbesto husababisha matatizo ya kupumua kwa shida na mwishowe kusababisha ugonjwa sugu wa saratani ya mapafu. Sasa rai ni kwa mamlaka ya usimamizi wa mazingira nchini NEMA pamoja na serikali kutafuta suluhu ya haraka ili kuwanusuru Wakenya hawa. Raymond Kiwia, Nipashe Wikendi.